Karibu Lily Anapika. Leo tunatengeneza kuku wa kukaanga. Tunahitaji vipande vya kuku, chumvi, mayai, unga wa ngano, pilipili manga, paprika na mafuta ya kupikia. Kwa kuanza, hakikisha kwanza kuku wako wameoshwa vizuri na wamekatwa vipande vidogo vidogo. Vipande vikiwa vikubwa napo inakuwa kuku anachelewa kuiva. Kwa hiyo namimina chumvi na pilipili manga iliyosagwa, alafu naweka mafuta kidogo ya kupikia. Hii inasaidia kuku wa marinate vizuri kwenye viungo vyangu. Pia unaweza kuongeza viungo vyovyote ulivyo navyo, lakini hakikisha ni vya unga. Baada ya hapo, nachukua mayai matatu nayapiga vizuri, naweka pembeni, nachukua unga. Unga hapa nimetumia kikombe kimoja. Unaweza ukatumia chini ya hapo au zaidi ya hapo. Kwa mara nyingi unga utabaki. Natumia pia paprika, nimeweka pia chumvi na pilipili manga tena iliyosagwa. Nimeweka pia kidogo kwenye unga. Kishamaliza hapo nachanganya vyote kwa pamoja mpaka viwe vimechanganyika vizuri. Baada ya hapo tunaanza kuandaa kuku. Utaanza kwanza kwa kumweka kuku pisi moja moja kwenye unga, alafu utaupitisha kwenye mayai, alafu tena utaupitisha kwenye unga, utaweka pembeni. Kisha maliza kuandaa kuku, tunaenda kukaanga. Utahitaji mafuta ya kutosha. Angalia tu kuku utakapokuwa unawapika wawe wameingia ndani ya mafuta. Kwa hiyo hii itategemea na ukubwa wa sufuria au frying pan unaotumia. Ila cha msingi mafuta yawe ya kutosha. Mafuta yako yakishapata moto, utaweka kuku, utakaanga. Kuku ukaangaji wake utakaanga kwenye moto wa kiasi cha katikati, kwa medium heat. Usikaange kuku kwenye high heat, kaanga kwenye medium heat. Hii itaruhusu kuku waive mpaka ndani. Kwa kawaida kuku napika kwa dakika 15. Kumbuka ukimtoa kuku wako kwenye mafuta, umweke sehemu ambayo inaweza kuchuja yale mafuta yaliyobaki. Kwa hiyo unaweza ukatumia kama ni kitchen towel au kama una karatasi. Na hapo kuku wako wanakuwa wako tayari. Na hayo ndo mapishi rahisi sana ya kuku wa kukaanga.